Expand your vocabulary with our Core 2000 Words ebook. It's free and packed with essential expressions that you'll use on a daily basis. Start building your vocabulary today. Click the link in the description below to download your free Swahili ebook before it's gone. Want to completely understand everything in your target language? In this guide, you'll learn the top 10 ways to improve your listening skills with our lessons. Let's begin. Number 1, take your very first lesson. The best way to practice listening is to just start listening. Expose yourself to native speakers as much as possible. So access any audio or video lesson on the site and press the play button to get started. You can do the lessons on the site or on the app while you're on the go. Don't have an account? Don't worry. Just go to the sign up page to create an account. It takes less than 30 seconds and it's free. Then click on the play button on any lesson and start learning. Number 2, slow the lesson down. Now, if a conversation is too fast for you, simply adjust the playback speed in the lesson control bar and listen to it again at a slower speed. This will help you understand every word. Another way to pick apart every word that you hear is read along as you listen. Just read along as you listen, and you'll never miss a word. You can read along with the lesson notes or lesson transcript that come with every lesson. The lesson notes give you the dialogue, the translations, and in-depth grammar tutorials. The lesson transcript is the full word-for-word transcript of everything you hear. You can also read along with the dialogue study tool, which gives you the line-by-line breakdown of the conversation, including the audio and translations. Number 4, listen to the line-by-line breakdown with the very same dialogue study tool. What makes this tool so powerful is you can listen to each line individually and replay it as much as you want until you understand every single word. This is useful for mastering fast conversations that you would miss otherwise. Number 5, listen to the dialogue track. The dialogue track gives you the conversation of that lesson in the target language only, no translations. And you have this tool in every audio lesson. Listen to it and see how much you can understand. Number 6, download the dialogue tracks and make a playlist. This is a great immersion tactic. Download the tracks to your computer or mobile device. Then, play them on a loop to immerse yourself in the language and improve your listening skills. Each track is only about 10 to 30 seconds, so it won't take you long. Number 7, play the vocabulary slideshow. You get the slideshow study tool with all of our audio lessons and vocabulary lists. Click on Start Slideshow. Sit back and listen. You can also play it on loop and immerse yourself in the language. Number 8, get listening assignments from your Premium Plus teacher. You can also get assignments covering reading, writing, speaking, and even listening from your teacher. These assignments can be tailored to your goals and needs. You can get a new one every week or anytime you're ready for a new one. Number 9, take the listening comprehension lessons. These lessons are designed to test your listening skills. You'll hear a dialogue in the target language, and based on the dialogue, you'll be asked to answer a question to check if you understood. There are no translations here, except for the subtitles. Read along with the subtitles to understand everything. Number 10, get even more lessons in the lesson library. If you want even more lessons from absolute beginner level to advanced, then visit our lesson library. You get instant access to all of the pathways and lessons that will help you master all areas of the language, including listening. And if you're ready to finally learn language the fast, fun, and easy way, and start speaking from your very first lesson, get our complete learning program. Sign up for your free lifetime account right now. Click the link in the description. And if you enjoyed these tips, hit the like button, share it with anyone who's trying to learn a language, and subscribe to our channel. We release new videos every week. I'll see you next time. Bye!
Hi everyone, I'm Gabriella. How are your Swahili listening skills? In this video, you'll have a chance to test them out with a quiz. First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready?
Mwanamke anamuuliza muuzaji jambo katika duka la vitabu. Mwanamke huyu anataka kukitazama kitabu gani? Samahani, ningelipenda kutazama kitabu katika rafu ile ya vitabu.
Ni kitabu kipi unachokitaka?
Kile cha magari.
Ngoja kidogo tafadhali. Hiki?
Ndiyo.
Hiki hapa.
Mwanamke huyu anataka kukitazama kitabu gani? Mwanamke anamuuliza muuzaji jambo katika duka la vitabu. Mwanamke huyu anataka kukitazama kitabu gani? Samahani, ningelipenda kutazama kitabu katika rafu ile ya vitabu.
Ni kitabu kipi unachokitaka?
Kile cha magari.
Ngoja kidogo tafadhali. Hiki?
Ndiyo.
Hiki hapa.
Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. How are your Swahili listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready?
Mwanamume na mwanamke wanatazama orodha ya chakula hotelini. Mwanamume ataagiza nini?
Utaagiza nini?
Pizza linaonekana tamu, nadhani nitaliagiza.
Nilikula pizza jana kwa hivyo.
Sawa. Hamburger je?
Chaguo bora, nitakiagiza.
Mwanamume ataagiza nini? Mwanamume na mwanamke wanatazama orodha ya chakula hotelini. Mwanamume ataagiza nini?
Utaagiza nini?
Pizza linaonekana tamu, nadhani nitaliagiza.
Nilikula pizza jana kwa hivyo.
Sawa. Hamburger je?
Chaguo bora, nitakiagiza.
Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. How are your Swahili listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready?
Mwanamume anapiga simu kwa afisi ya daktari. Anapaswa awe kwa afisi ya daktari saa ngapi? Aisee, nikusaidieje?
Unafunga saa ngapi leo?
Tunafunga saa 12 lakini ufike kabla ya saa 11:30 tafadhali.
Sawa, asante.
Anapaswa awe kwa afisi ya daktari saa ngapi? Mwanamume anapiga simu kwa afisi ya daktari. Anapaswa awe kwa afisi ya daktari saa ngapi? Aisee, nikusaidieje?
Unafunga saa ngapi leo?
Tunafunga saa 12 lakini ufike kabla ya saa 11:30 tafadhali.
Sawa, asante.
Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. How are your Swahili listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready?
Mvulana anasoma kutoka kwa shajara lake. Nini cha kwanza alichokifanya mvulana huyu leo?
Hali ya anga ilikuwa mzuri sana leo. Nilienda kuogelea alasiri hii katika bwawa la kuogelea. Pia nilienda kwenye sinema jioni. Na nilisoma asubuhi mzima. Leo haikuwa siku mbaya.
Nini cha kwanza alichokifanya mvulana huyu leo? Mvulana anasoma kutoka kwa shajara lake. Nini cha kwanza alichokifanya mvulana huyu leo?
Hali ya anga ilikuwa mzuri sana leo. Nilienda kuogelea alasiri hii katika bwawa la kuogelea. Pia nilienda kwenye sinema jioni. Na nilisoma asubuhi mzima. Leo haikuwa siku mbaya.
Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. How are your Swahili listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready?
Mwanamke na mwanamume wanatazama picha. Ni picha gani wanalotazama? Hili ni picha ya timu ya kandanda alimu mwanao, sivyo? Mwanao ni yupi?
Huyu.
Ala, ni huyu mrefu.
Ndiyo, hata ni mrefu kunishinda.
Ni picha gani wanalotazama? Mwanamke na mwanamume wanatazama picha. Ni picha gani wanalotazama? Hili ni picha ya timu ya kandanda alimu mwanao, sivyo? Mwanao ni yupi?
Huyu.
Ala, ni huyu mrefu.
Ndiyo, hata ni mrefu kunishinda.
Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. Hi everyone, I'm Gabriella. How are your Swahili listening skills? In this video, you'll have a chance to test them out with a quiz. First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready?
Mwanamume anatafuta zawadi ya siku ya kuzaliwa ya bibie katika duka la shaufu. Atanunua dani gani? Naweza kukusaidia?
Natafuta zawadi ya siku ya kuzaliwa ya bibi yangu. Unasifia gani?
Naam, unaonaje dani hili hapa?
Linafanana ndefu kidogo.
Na hivi hapa, kuna moja na shamili la ua na moja lina roho.
Natafuta kitu kilichosifika. Dani hili la lulu ni bei ngapi?
Ni shilingi 300,000.
Hilo ni bei ghali sana. Nitachukua cha kwanza.
Sawa, hapa upo. Atanunua dani gani? Mwanamume anatafuta zawadi ya siku ya kuzaliwa ya bibie katika duka la shaufu. Atanunua dani gani? Naweza kukusaidia?
Natafuta zawadi ya siku ya kuzaliwa ya bibi yangu. Unasifia gani?
Naam, unaonaje dani hili hapa?
Linafanana ndefu kidogo.
Na hivi hapa, kuna moja na shamili la ua na moja lina roho.
Natafuta kitu kilichosifika.
Dani hili la lulu ni bei ngapi?
Ni shilingi 300,000.
Hilo ni bei ghali sana. Nitachukua cha kwanza.
Sawa, hapa upo.
Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. How are your Swahili listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready?
Mwanamume na mwanamke wanaongea kuhusu printa katika afisi. Printa mzee uko wapi?
Tuweke wapi printa mpya?
Nadhani tupaweke palipo printa mzee.
Lakini ule mzee bado unafanya kazi. Tutaendelea kuutumia.
Sawa. Hivyo basi hatuwezi kuweka ule mpya hapo.
Ni mbaya sana. Ingekuwa vyema kuwa na printa mpya katika rafu ya vitabu iliyo karibu na mlango, lakini kuna nafasi ya printa moja pekee.
Sawa, nadhani tuuweke katika sehemu ile nyingine ya nyumba.
Sawa, unaonaje ikiwa karibu na dirisha?
Ni suluhisho nzuri pia. Printa mzee uko wapi? Mwanamume na mwanamke wanaongea kuhusu printa katika afisi. Printa mzee uko wapi?
Tuweke wapi printa mpya?
Nadhani tupaweke palipo printa mzee.
Lakini ule mzee bado unafanya kazi. Tutaendelea kuutumia.
Sawa. Hivyo basi hatuwezi kuweka ule mpya hapo.
Ni mbaya sana. Ingekuwa vyema kuwa na printa mpya katika rafu ya vitabu iliyo karibu na mlango, lakini kuna nafasi ya printa moja pekee.
Sawa, nadhani tuuweke katika sehemu ile nyingine ya nyumba.
Sawa, unaonaje ikiwa karibu na dirisha?
Ni suluhisho nzuri pia.
Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. How are your Swahili listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready?
Mwanamume anaongea na bibi yake katika simu. Anaenda kununua nini?
Eti naelekea nyumbani sasa.
Sawa. Unaweza kununua kitu kwa njia yako nyumbani?
Ndivyo, ungelipenda ninunue nini?
Tunahitaji maziwa na mkate ya kiamsha kinywa ya kesho.
Maziwa na mkate, nimezipata. Paketi ngapi za maziwa?
Moja itatosha.
Sawa. Jambo lingine lolote?
Sekunde. Wacha niangalie kama tuna siagi. Ndiyo, tunao.
Ndivyo, tuna pombe yoyote iliyobaki?
Ndiyo, tuna chupa kidogo hapa.
Vyema, hatuhitaji kununua yeyote sasa hivi.
Sawa sawa, nadhania tuko sawa. Asante. Anaenda kununua nini? Mwanamume anaongea na bibi yake katika simu. Anaenda kununua nini?
Eti naelekea nyumbani sasa.
Sawa. Unaweza kununua kitu kwa njia yako nyumbani?
Ndivyo, ungelipenda ninunue nini?
Tunahitaji maziwa na mkate ya kiamsha kinywa ya kesho.
Maziwa na mkate, nimezipata.
Paketi ngapi za maziwa?
Moja itatosha.
Sawa. Jambo lingine lolote?
Sekunde, wacha niangalie kama tuna siagi. Ndiyo, tunao.
Ndivyo, tuna pombe yoyote iliyobaki?
Ndiyo, tuna chupa kidogo hapa.
Vyema, hatuhitaji kununua yeyote sasa hivi.
Sawa sawa, nadhania tuko sawa. Asante.
Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. How are your Swahili listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready?
Unasikiza utabiri wa hali ya anga. Utabiri wa hali ya anga uko vipi? Tutakuwa na jua asubuhi, lakini kutakuwa na mawingu adhuhuri na kutanyesha usiku. Mvua utaendelea usiku kucha hadi kesho asubuhi wakati jua utakapoanza kuchomoka. Utabiri wa hali ya anga uko vipi? Unasikiza utabiri wa hali ya anga. Utabiri wa hali ya anga uko vipi? Tutakuwa na jua asubuhi, lakini kutakuwa na mawingu adhuhuri na kutanyesha usiku. Mvua utaendelea usiku kucha hadi kesho asubuhi wakati jua utakapoanza kuchomoka.
Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. How are your Swahili listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready?
Mwanamume na mwanamke wanaongea kuhusu mtindo wa kadi ya kampuni ya biashara. Waliamua mtindo upi?
Tuna mitindo mipya ya kadi ya biashara ya kampuni. Unadhania gani ni bora?
Na tuone. Nadhani ni vyema jina la kampuni liwe kubwa.
Hivyo basi inapaswa iwe hii.
Sawa sawa. Napenda hii kwa vile jina la kampuni ni kubwa na liko juu.
Moja ya hizi ina nafasi ya picha. Unaionaje?
Nadhani linafanya maandishi yawe madogo.
Ndivyo, maandishi yanaweza kuwa ngumu kusoma kukiwa na picha.
Vyema, basi na tuendelee na hiari ya kwanza. Waliamua mtindo upi? Mwanamume na mwanamke wanaongea kuhusu mtindo wa kadi ya kampuni ya biashara. Waliamua mtindo upi?
Tuna mitindo mipya ya kadi ya biashara ya kampuni. Unadhania gani ni bora?
Na tuone. Nadhani ni vyema jina la kampuni liwe kubwa.
Hivyo basi inapaswa iwe hii.
Sawa sawa. Napenda hii kwa vile jina la kampuni ni kubwa na liko juu.
Moja ya hizi ina nafasi ya picha. Unaionaje?
Nadhani linafanya maandishi yawe madogo.
Ndivyo, maandishi yanaweza kuwa ngumu kusoma kukiwa na picha.
Vyema, basi na tuendelee na hiari ya kwanza.
Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.
Are you enjoying these listening comprehension lessons? If you want to understand the language and improve your listening skills, we break these dialogues down line by line so you can listen to native speech at a slower pace.
And we give you translations so you understand every word. You'll find the dialogue breakdown and translations inside of our learning program. So sign up for a free lifetime account right now. It takes less than 30 seconds. Just click the link in the description to sign up.
Hi everyone, I'm Gabriella. How are your Swahili listening skills? In this video, you'll have a chance to test them out with a quiz. First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready?
Mume na mkewe wanatazama rasimu ya sakafu. Wanaenda kuona nyumba ipi? Na hili je, lina sebule nzuri na kubwa.
Napenda sebule kubwa, lakini pia nataka nafasi ya kuegesha gari.
Na tuone. Na hili je?
Ndiyo, hilo ni nzuri. Twaweza kwenda kuiona?
Ngoja kidogo. Kabati lake si ni ndogo sana.
Jambo njema. Panaonekana hamna lile lililotimilifu. Ngoja, na hili je?
Lina kila tunalohitaji, sivyo? Na kabati lake pia ni kubwa mno. Twende tukalitazame.
Sawa.
Wanaenda kuona nyumba ipi? Mume na mkewe wanatazama rasimu ya sakafu. Wanaenda kuona nyumba ipi? Na hili je, lina sebule nzuri na kubwa.
Napenda sebule kubwa, lakini pia nataka nafasi ya kuegesha gari.
Na tuone. Na hili je?
Ndiyo, hilo ni nzuri. Twaweza kwenda kuiona?
Ngoja kidogo. Kabati lake si ni ndogo sana.
Jambo njema. Panaonekana hamna lile lililotimilifu. Ngoja, na hili je?
Lina kila tunalohitaji, sivyo? Na kabati lake pia ni kubwa mno. Twende tukalitazame.
Sawa.
Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. How are your Swahili listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready?
Mwanamke anaandaa nafasi kwenye hoteli. Anaenda kuishi katika chumba gani? Hoteli ya pande ya kisiwa yaani Seaside. Naweza kukusaidiaje?
Ningelipenda kuishi usiku mmoja katika mwezi wa Septemba tarehe 22.
Sawa. Usiku mmoja kutoka mwezi wa Septemba 22. Watu wangapi?
Wawili.
Ungelipenda chumba cha kuvuta au sio cha kuvuta sigara?
Sio cha kuvuta.
Chumba kisicho cha kuvuta siku hiyo ni kwenye sehemu ya kutazama mlima. Ni sawa kwako?
Vema, nilikuwa natarajia kupata sehemu ya kutizama kisiwa.
Niwie radhi, lakini chumba kilichobaki sehemu hiyo ni ya kuvuta sigara.
Naelewa. Kunayo chumba kisicho cha kuvuta sigara sehemu hii katika mwezi Septemba 23.
Ndiyo, kunayo.
Sawa, tutaishi kuanzia tarehe 23.
Anaenda kuishi katika chumba gani? Mwanamke anaandaa nafasi kwenye hoteli. Anaenda kuishi katika chumba gani? Hoteli ya pande ya kisiwa yaani Seaside. Naweza kukusaidiaje?
Ningelipenda kuishi usiku mmoja katika mwezi wa Septemba tarehe 22.
Sawa.
Usiku mmoja kutoka mwezi wa Septemba 22. Watu wangapi?
Wawili.
Ungelipenda chumba cha kuvuta au sio cha kuvuta sigara?
Sio cha kuvuta.
Chumba kisicho cha kuvuta siku hiyo ni kwenye sehemu ya kutazama mlima. Ni sawa kwako?
Vema, nilikuwa natarajia kupata sehemu ya kutizama kisiwa.
Niwie radhi, lakini chumba kilichobaki sehemu hiyo ni ya kuvuta sigara.
Naelewa. Kunayo chumba kisicho cha kuvuta sigara sehemu hii katika mwezi Septemba 23.
Ndiyo, kunayo.
Sawa, tutaishi kuanzia tarehe 23.
Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. How are your Swahili listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready?
Mwanamke anaongea na mtengenezaji nywele wake. Angelipenda kutengeneza nywele yake vipi?
Hello, naweza kukusaidia?
Hello, nina hifadhi ya Birichie saa 9 ya mchana.
Karibu Birichi. Njoo huku. Naweza kukusaidia vipi leo?
Ningelipenda kubadilisha mtindo wa nywele yangu kidogo.
Sawa, ungependa urefu gani?
Urefu wa hadi kwenye bega.
Sawa. Je, na nywele ya mbele ya uso?
Ziwache.
Wima chini au uwe na nafasi katika upande?
Sehemu ya upande kidogo.
Pande ipi?
Pengine kushoto kidogo kutoka katikati.
Naelewa. Tutaanza na shampoo, hivyo basi njoo huku.
Angelipenda kutengeneza nywele yake vipi? Mwanamke anaongea na mtengenezaji nywele wake. Angelipenda kutengeneza nywele yake vipi?
Hello, naweza kukusaidia?
Hello, nina hifadhi ya Birichie saa 9 ya mchana.
Karibu Birichi. Njoo huku. Naweza kukusaidia vipi leo?
Ningelipenda kubadilisha mtindo wa nywele yangu kidogo.
Sawa, ungependa urefu gani?
Urefu wa hadi kwenye bega.
Sawa. Je, na nywele ya mbele ya uso?
Ziwache.
Wima chini au uwe na nafasi katika upande?
Sehemu ya upande kidogo.
Pande ipi?
Pengine kushoto kidogo kutoka katikati.
Naelewa. Tutaanza na shampoo, hivyo basi njoo huku.
Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. How are your Swahili listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready?
Mwanafunzi wa kiume na kike wanatazama matangazo ya kazi. Mwanafunzi wa kike ataandikisha kazi ipi? Hebu, unadhania nini kuhusu kazi hii? Ujira wa saa moja ni juu sana.
Ndivyo, ujira unaonekana mzuri sana, lakini waweza kupeleka magazeti sehemu tofauti?
Bila shaka, mimi ni stadi kwa kuendesha baiskeli, lakini ninahofia kuamka mapema.
Na hii je? Ujira sio kubwa vile, lakini unaweza kufanya kazi kwa masiku 2 au 3 kwa wiki na kuanza kufanya kazi jioni.
Ala, hii! Mchukuzi pesa katika supamaketi, sivyo?
Itakuwa nzuri kufanya kazi baada ya shule.
Hii katika duka la kahawa linaweza kuwa nzuri pia.
Ndivyo, napapenda, na iko kwenye barabara ya kwenda shuleni.
Si mbaya, sivyo?
Niandikishe ipi?
Ipi iko katikati, duka la kahawa au ya kupeleka magazeti sehemu tofauti?
Ujira wa kazi ya gazeti ni nzuri sana. Sawa, nimebadilisha uamuzi wangu. Itanibidi niamke mapema. Mwanafunzi wa kike ataandikisha kazi ipi? Mwanafunzi wa kiume na kike wanatazama matangazo ya kazi. Mwanafunzi wa kike ataandikisha kazi ipi? Hebu, unadhania nini kuhusu kazi hii? Ujira wa saa moja ni juu sana.
Ndivyo, ujira unaonekana mzuri sana, lakini waweza kupeleka magazeti sehemu tofauti?
Bila shaka, mimi ni stadi kwa kuendesha baiskeli, lakini ninahofia kuamka mapema.
Na hii je? Ujira sio kubwa vile, lakini unaweza kufanya kazi kwa masiku 2 au 3 kwa wiki na kuanza kufanya kazi jioni.
Ala, hii! Mchukuzi pesa katika supamaketi, sivyo? Itakuwa nzuri kufanya kazi baada ya shule.
Hii katika duka la kahawa linaweza kuwa nzuri pia.
Ndivyo, napapenda, na iko kwenye barabara ya kwenda shuleni.
Si mbaya, sivyo?
Niandikishe ipi?
Ipi iko katikati, duka la kahawa au ya kupeleka magazeti sehemu tofauti?
Ujira wa kazi ya gazeti ni nzuri sana. Sawa, nimebadilisha uamuzi wangu. Itanibidi niamke mapema.
Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. How are your Swahili listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready?
Mwanamke anapima nguo huku akiongea na karani. Atanunua nguo gani?
Inafanana vyema kwako na inakutosha vizuri sana.
Naelewa. Inanitosha, lakini mimi huvaa rangi dhahiri. Sijazoea mtindo huu.
Hata hivyo, nadhani unafanana vizuri.
Kweli? Itanichukua ujasiri ili niweze kuvaa hivi.
Unaonaje rinda hii? Mtindo wake ni nyamavu, hivyo basi haitaangaza vile.
Uko sawa. Wacha nijaribu hiyo.
Endelea. Unadhania nini kulihusu?
Hili ni sawa kwangu kuliko ya kwanza. Una mtindo huu wa mikono mirefu?
Ndiyo, tunao.
Asante. Nitanunua hiyo. Atanunua nguo gani? Mwanamke anapima nguo huku akiongea na karani. Atanunua nguo gani?
Inafanana vyema kwako na inakutosha vizuri sana.
Naelewa. Inanitosha, lakini mimi huvaa rangi dhahiri. Sijazoea mtindo huu.
Hata hivyo, nadhani unafanana vizuri.
Kweli? Itanichukua ujasiri ili niweze kuvaa hivi.
Unaonaje rinda hii? Mtindo wake ni nyamavu, hivyo basi haitaangaza vile.
Uko sawa. Wacha nijaribu hiyo.
Endelea. Unadhania nini kulihusu?
Hili ni sawa kwangu kuliko ya kwanza. Una mtindo huu wa mikono mirefu?
Ndiyo, tunao.
Asante, nitanunua hiyo.
Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. Hi everyone, I'm Gabriella. How are your Swahili listening skills? In this video, you'll have a chance to test them out with a quiz. First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready?
Mwanamume anaripoti katika mkutano kuhusu nyendo za mauzo ya kampuni yake. Anatumia chati gani kati ya hizi mbili katika hotuba yake?
Tafadhali tazama kijikaratasi. Chati ya kushoto inaonyesha mauzo ya kampuni yetu katika miaka 3 iliyopita na utabiri wa mauzo katika mwaka huu. Chati ya kulia inaonyesha mauzo katika miezi hadi mwezi wa Oktoba wa mwaka huu. Sasa tafadhali tazama chati ya kushoto. Inaonyesha vile mazao ilikuwa ikiongezeka kwa utaratibu katika miaka 3 iliyopita. Tukiweza kupandisha mauzo yetu, mauzo kwa jumla ya mwaka huu utaonyesha kuongezeka kutoka mwaka jana. Aidha, tazama chati ya pili. Inaonyesha kuwa kampeni tulizofanya Aprili na Agosti zilikuwa za manufaa.
Naelewa, lakini mauzo yalipungua Mei na Septemba tukifuatilia makampeni.
Ndiyo, lakini matukio kama haya hayawezi kuepukika. Natarajia mauzo ya kila mwaka katika mwaka huu kupanda ukilinganishwa na mwaka jana, ijapokuwa tutazidi kuongeza mauzo yetu.
Anatumia chati gani kati ya hizi mbili katika hotuba yake? Mwanamume anaripoti katika mkutano kuhusu nyendo za mauzo ya kampuni yake. Anatumia chati gani kati ya hizi mbili katika hotuba yake?
Tafadhali tazama kijikaratasi. Chati ya kushoto inaonyesha mauzo ya kampuni yetu katika miaka 3 iliyopita na utabiri wa mauzo katika mwaka huu. Chati ya kulia inaonyesha mauzo katika miezi hadi mwezi wa Oktoba wa mwaka huu. Sasa tafadhali tazama chati ya kushoto. Inaonyesha vile mazao ilikuwa ikiongezeka kwa utaratibu katika miaka 3 iliyopita. Tukiweza kupandisha mauzo yetu, mauzo kwa jumla ya mwaka huu utaonyesha kuongezeka kutoka mwaka jana. Aidha, tazama chati ya pili. Inaonyesha kuwa kampeni tulizofanya Aprili na Agosti zilikuwa za manufaa.
Naelewa, lakini mauzo yalipungua Mei na Septemba tukifuatilia makampeni.
Ndiyo, lakini matukio kama haya hayawezi kuepukika. Natarajia mauzo ya kila mwaka katika mwaka huu kupanda ukilinganishwa na mwaka jana, ijapokuwa tutazidi kuongeza mauzo yetu.
Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. How are your Swahili listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready?
Mwanamume anajiunga na klabu ya michezo na kupata maelezo kuhusu sera zake. Ni aina gani ya wanachama atakayochagua? Wacha nianze kwa kueleza aina tofauti ya wanachama wa klabu yetu ilivyofafanuliwa katika kijikaratasi hii. Wanachama wa kawaida wanaweza kutumia pumziko na bwawa la kuogelea wakati wowote katika siku yoyote ya wiki. Lakini pia tunapeana wanachama wa asubuhi mapema ambapo watu wanaweza kutumia vifaa asubuhi peke yake na wanachama wa usiku kwa wale wanaotaka kuja usiku pekee.
Masaa ya wanachama wa asubuhi mapema ni saa yapi?
Wanachama wa asubuhi mapema wanaweza tumia vifaa kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 4 asubuhi, na wanachama wa usiku wanaweza kuzitumia kuanzia saa 12 jioni hadi saa 5 usiku.
Naelewa, kwa hivyo wanachama wa asubuhi wanaweza simama hapa na kutumia vifaa hivi wakielekea kazini.
Ndivyo. Wanachama wa asubuhi unasifika sana kwa watu wanaofanya kazi kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 11 jioni.
Ningelipenda kutumia pumziko na bwawa la kuogelea. Nadhani nitatumia pumziko katika masaa ya asubuhi kabla ya kuenda kazini, katika masiku ya kawaida na nitumie bwawa la kuogelea wikendi. Je, una chama unaokubali masaa ya asubuhi katika siku ya kawaida lakini siku nzima ya wikendi?
Samahani bwana, lakini hatupeani wanachama kama huo.
Sawa, sidhani nitaweza kuamka mapema katika wikendi. Kwa hivyo, nitachukua uanachama huu.
Ni aina gani ya wanachama atakayochagua? Mwanamume anajiunga na klabu ya michezo na kupata maelezo kuhusu sera zake. Ni aina gani ya wanachama atakayochagua? Wacha nianze kwa kueleza aina tofauti ya wanachama wa klabu yetu ilivyofafanuliwa katika kijikaratasi hii. Wanachama wa kawaida wanaweza kutumia pumziko na bwawa la kuogelea wakati wowote katika siku yoyote ya wiki. Lakini pia tunapeana wanachama wa asubuhi mapema ambapo watu wanaweza kutumia vifaa asubuhi peke yake, na wanachama wa usiku kwa wale wanaotaka kuja usiku pekee.
Masaa ya wanachama wa asubuhi mapema ni saa yapi?
Wanachama wa asubuhi mapema wanaweza tumia vifaa kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 4 asubuhi, na wanachama wa usiku wanaweza kuzitumia kuanzia saa 12 jioni hadi saa 5 usiku.
Naelewa, kwa hivyo wanachama wa asubuhi wanaweza simama hapa na kutumia vifaa hivi wakielekea kazini.
Ndivyo. Wanachama wa asubuhi unasifika sana kwa watu wanaofanya kazi kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 11 jioni.
Ningelipenda kutumia pumziko na bwawa la kuogelea. Nadhani nitatumia pumziko katika masaa ya asubuhi kabla ya kuenda kazini, katika masiku ya kawaida na nitumie bwawa la kuogelea wikendi. Je, una chama unaokubali masaa ya asubuhi katika siku ya kawaida lakini siku nzima ya wikendi?
Samahani bwana, lakini hatupeani wanachama kama huo.
Sawa, sidhani nitaweza kuamka mapema katika wikendi. Kwa hivyo, nitachukua uanachama huu.
Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. How are your Swahili listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready?
Mwanamke anaongea na mwanamume anayefanyia kazi kampuni ya nje ya kuchapisha kuhusu kipeperushi ya bidhaa mpya. Siku ya mwisho ya utungo wa kwanza wa rasimu ya kipeperushi ni lini? Tumeamua kuzindua bidhaa mpya katika mwezi wa Oktoba 15 na tungelipenda kukupa mkataba wa kutengeneza vipeperushi hivyo.
Asante sana. Tuna furaha sana kukusaidia katika mradi huu. Unaweza kutueleza kwa ufupi kuhusu ratiba? Unatarajia kupokea kila kitu lini?
Sawa. Ukizingatia wakati unaochukua kuchapisha, tungelipenda kufikisha vipeperushi hivyo katika kituo cha uchapishaji kabla ya mwisho wa mwezi wa Septemba. Kwa hivyo, inawezekana utupe rasimu ya kwanza ukifikia katikati ya mwezi wa Agosti?
Hata hivyo, Tungelipenda kukupa aina tatu ya rasimu ya nakala ya kwanza kisha uchague lile litakalokupendeza kulingana na mradi wako. Kisha tutatengeneza rasimu ya mwisho kulingana na uamuzi wako. Hivyo basi, itakuwa vyema ukiweza kutupa wiki 2 zaidi ya kujiandaa katika hatua hii.
Sawa. Pengine mwezi mmoja utatosha kuchagua mmojawapo wa rasimu utakazotengeneza na kuamulia rasimu ya mwisho. Vyema, tutakutegemea.
Uko katika mikono mizuri. Timu yetu ya rasimu ndio bora zaidi. Asante sana.
Siku ya mwisho ya utungo wa kwanza wa rasimu ya kipeperushi ni lini? Mwanamke anaongea na mwanamume anayefanyia kazi kampuni ya nje ya kuchapisha kuhusu kipeperushi ya bidhaa mpya. Siku ya mwisho ya utungo wa kwanza wa rasimu ya kipeperushi ni lini? Tumeamua kuzindua bidhaa mpya katika mwezi wa Oktoba 15 na tungelipenda kukupa mkataba wa kutengeneza vipeperushi hivyo.
Asante sana. Tuna furaha sana kukusaidia katika mradi huu. Unaweza kutueleza kwa ufupi kuhusu ratiba? Unatarajia kupokea kila kitu lini?
Sawa. Ukizingatia wakati unaochukua kuchapisha, tungelipenda kufikisha vipeperushi hivyo katika kituo cha uchapishaji kabla ya mwisho wa mwezi wa Septemba. Kwa hivyo, inawezekana utupe rasimu ya kwanza ukifikia katikati ya mwezi wa Agosti?
Hata hivyo, tungelipenda kukupa aina tatu ya rasimu ya nakala ya kwanza kisha uchague lile litakalokupendeza kulingana na mradi wako. Kisha tutatengeneza rasimu ya mwisho kulingana na uamuzi wako. Hivyo basi, itakuwa vyema ukiweza kutupa wiki 2 zaidi ya kujiandaa katika hatua hii.
Sawa. Pengine mwezi mmoja utatosha kuchagua mmojawapo wa rasimu utakazotengeneza na kuamulia rasimu ya mwisho. Vyema, tutakutegemea.
Uko katika mikono mizuri. Timu yetu ya rasimu ndio bora zaidi. Asante sana.
Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. How are your Swahili listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready?
Mwanamke anapiga simu kuhifadhi tiketi ya tamthilia. Alipata viti gani mbili?
Hello. Hili ni chumba cha michezo cha Blackfriars. Naweza kukusaidia?
Ningelipenda kupata tiketi mbili ya King Lear saa 11:30 jioni wa leo. Je, bado una viti zinazoweza kupatikana?
Tuna nafasi chache zilizobaki. Samahani, lakini hatuna viti vinavyofuatana. Hata hivyo, ukipenda tunaweza kupa viti mbili tofauti.
Sawa, hatujali.
Je, una jambo lingine la kuuliza?
Je, una viti vyovyote vya njia?
Ndiyo. Tuna kiti karibu na njia katika upande wa kushoto sehemu ya katikati. Na kulia kwake, baada ya viti tatu, kuna kiti kingine wazi.
Katika sehemu ya upande? Sawa, hivyo basi nipe hicho kiti.
Hakika. Je, na kile kingine?
Una kiti karibu na sehemu ya kati?
Viti vilivyobaki ni kutoka mstari wa kwanza hadi wa tatu.
Sijali sana kuhusu kutemewa mate na waigizaji. Kwa hivyo,
Chumba hiki ni kidogo. Nadhani utaweza penda tamthilia hii hata ukiwa mwisho wa mstari wa upande.
Kweli. Kwa hivyo, nitachukua kile ulichotaja mbeleni katika sehemu ya kushoto. Alipata viti gani mbili? Mwanamke anapiga simu kuhifadhi tiketi ya tamthilia.
Alipata viti gani mbili?
Hello, hili ni chumba cha michezo cha Blackfriars. Naweza kukusaidia?
Ningelipenda kupata tiketi mbili ya King Lear saa 11:30 jioni wa leo. Je, bado una viti zinazoweza kupatikana?
Tuna nafasi chache zilizobaki. Samahani, lakini hatuna viti vinavyofuatana. Hata hivyo, ukipenda tunaweza kupa viti mbili tofauti.
Sawa, hatujali.
Je, una jambo lingine la kuuliza?
Je, una viti vyovyote vya njia?
Ndiyo. Tuna kiti karibu na njia katika upande wa kushoto sehemu ya katikati. Na kulia kwake, baada ya viti tatu, kuna kiti kingine wazi.
Katika sehemu ya upande? Sawa, hivyo basi nipe hicho kiti.
Hakika. Je, na kile kingine?
Una kiti karibu na sehemu ya kati?
Viti vilivyobaki ni kutoka mstari wa kwanza hadi wa tatu.
Sijali sana kuhusu kutemewa mate na waigizaji. Kwa hivyo,
Chumba hiki ni kidogo. Nadhani utaweza penda tamthilia hii hata ukiwa mwisho wa mstari wa upande.
kweli, kwa hivyo nitachukua kile ulichotaja mbeleni katika sehemu ya kushoto.
Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. How are your Swahili listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready?
Mwanamume na mwanamke wanaongea kuhusu kujiandaa kwa hotuba watakayokuwa nayo kesho katika ofisi yao. Baada ya maongezi haya, mwanamke atachunguza nini?
Sawa. Nadhani tuko karibu tayari kufanya hotuba kesho. Vitu chache tu vya kuzingatia. Mkutano utaanza saa 3 kamili. Kwa hivyo, waweza kukagua chumba cha mkutano tena leo?
Vyema, nimekagua chumba hicho.
Vizuri sana. Je, ulihakikisha kuwa projekta inafanya kazi vizuri?
Oh, nilitarajia kukagua projekta kesho asubuhi nikiwa na kompyuta yangu.
La, ni lazima tukalikague leo. Hatutakuwa na nafasi ya kurekebisha ikiwa itakuwa na shida. Kwa hivyo, hakikisha umelikagua leo. Hilo ndilo jambo muhimu sana. Sawa.
Nitafanya.
Na ulishachapisha nakala kadhaa?
Bi Tanaka anazichapisha sasa hivi.
Na tutazame nini tena? Oh, ulikagua ubao?
Ndivyo, nilikagua.
Wakati mwingine, kalamu hazina wino wa kutosha kuandika. Ulipata nafasi ya kuzikagua?
Bado, lakini nitahakikisha nimefanya hivyo baadaye.
Vyema. Tafadhali hakikisha umefanya hivyo leo.
Baada ya maongezi haya, mwanamke atachunguza nini? Mwanamume na mwanamke wanaongea kuhusu kujiandaa kwa hotuba watakayokuwa nayo kesho katika ofisi yao. Baada ya maongezi haya, mwanamke atachunguza nini?
Sawa. Nadhani tuko karibu tayari kufanya hotuba kesho. Vitu chache tu vya kuzingatia. Mkutano utaanza saa 3 kamili. Kwa hivyo, waweza kukagua chumba cha mkutano tena leo?
Vyema, nimekagua chumba hicho.
Vizuri sana. Je, ulihakikisha kuwa projekta inafanya kazi vizuri?
Oh, nilitarajia kukagua projekta kesho asubuhi nikiwa na kompyuta yangu.
La, ni lazima tukalikague leo. Hatutakuwa na nafasi ya kurekebisha ikiwa itakuwa na shida. Kwa hivyo, hakikisha umelikagua leo. Hilo ndilo jambo muhimu sana. Sawa.
Nitafanya.
Na ulishachapisha nakala kadhaa?
Bi Tanaka Anazichapisha sasa hivi.
Na tutazame nini tena? Oh, ulikagua ubao?
Ndivyo, nilikagua.
Wakati mwingine, kalamu hazina wino wa kutosha kuandika. Ulipata nafasi ya kuzikagua?
Bado, lakini nitahakikisha nimefanya hivyo baadaye.
Vyema. Tafadhali hakikisha umefanya hivyo leo.
Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.
Expand your vocabulary with our Core 2000 Words ebook. It's free and packed with essential expressions that you'll use on a daily basis. Start building your vocabulary today. Click the link in the description below to download your free Swahili ebook before it's gone.